Asubuhi tu mwaga maji.
Mwaga maji.
Mwananchi.
Rrrr.
Umeanzaje leo?
Mwananchi la leo limeandika chini ya ulinzi.
Na bwana.
Mimi naikumbuka ni albamu ya Stono.
Ilikuwa hivyo hivyo chini ya ulinzi.
Stono Muzika. Chini ya ulinzi. Stono Muzika.
Aha. Wao kwa habari ilikuwa inaitwa hivyo hivyo.
Iko hivyo chini ya ulinzi.
Maneno.
Wakati huo Malu Stonche yupo, Pasi Pacheco yupo na Ndanda Kosovo yupo.
Mara. Kweli. Kweli chini.
Chini ya
Ya
Chini ya ulinzi.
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 Sasa viongozi wa Chadema, viongozi wa juu wa Chadema wakiongozwa na Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu ni miongoni mwa waliokamatwa na kushikiliwa na polisi, ingawa baadaye usiku mwingi jana waliachiwa.
Sawa.
Biashara za simama. Baadhi ya wafanyabiashara eneo la Kariakoo wao waliamua kufunga biashara zao kwa muda kuhofia kashikashi za waandamanaji dhidi ya jeshi la polisi. Polisi yafunguka. Polisi wakitoa orodha ya viongozi na makada wa Chadema waliokamatwa ikiwa ni mkakati wa kudhibiti maandamano hayo. Ulinzi uliimarishwa kila kona. Polisi wadhibiti maandamano ya Chadema da wakamata wachache waliojitokeza mitaani hatua kwa hatua. Lissu na Mbowe walivyokamatwa. Muliro asema hali ni shwari. Hilo ni Mwananchi. Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Maandamano ya Chadema, polisi ya dhibiti yakiri kukamata 14. Habari picha unaiona hiyo. Jana polisi huyu mwenye pundamilia huyu ni mtu naye amedakwa
Huyu nani huyu mwenye pundamilia? Na huyo mwenye za raia, huyu.
hapa.
Huyu aliyemshika.
Huyu ni askari kanzu,
Kanzu.
amemdhibiti.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo jana ilikuwa ni mwendo huo na udhibiti, na hata kuna waandishi pia walikamatwa.
Wa udhibiti. Hivi okay. Hivi
Kwa hiyo
Walikamata.
Andro, nisaidie kidogo ndugu yangu.
sema kweli
Hivi na sisi tunaweza tukawa tunapata zamana kiharaka haraka kama wanasiasa.
Wanasiasa, unasema wanasiasa wanapata haraka.
Nyinyi kivipi?
Kuliko Boni yuko wapi?
Si jana. Boni ile zamana yake kidogo kama imesogea sogea.
Sasa tu inaonekana yani kuna sababu yawezekana wame pengine issue yao sio
Sio strong. Kizanzibari strong.
Sio strong.
Na jana nilikuwa namsikiliza Mbowe mwenyewe amezungumza baada ya yote haya, akasema kwamba hawajaandika maelezo yoyote, na huo ndio msimamo mawakili wao waliwaambia kwamba wasiandike maelezo yoyote.
Okay. Baada ya kuachiwa. Chochote.
Kwa hiyo
Bila
hivi hivi.
wameachiwa bila kuandika maelezo.
maelezo. Kujua sheria raha.
Bado sasa yule kesho yake kuchukuliwa maelezo bwana, kuna shida gani?
Sasa unaweza kutoka kama
Lakini ngoja nikuulize swali moja. Ile ambaye ilishaje nayo?
Ipi unazungumzia sasa?
Ile ambaye wakati ule mpaka katibu mkuu asema akasema waachiwe, nayo pia ilishaje?
Mimi sikufuatilia ile swali zuia
ile kama ndo njiani njiani. Sile mpaka Sugu akaumwa
Ile walikamatiwa kule
wakachukuliwa mpaka
tukamwona
wakaletwa
Sugu akalazwa.
hospitali.
huko ile nayo ilishia vipi?
Sasa ngoja Chomvi. Unamuuliza Ando, mbona unamuonea?
Ni swali zuri.
Nitaka kwa sababu
Pengine angetaka kufanya labda nafahamu lolote. Sikumbuki kama na yenyewe alichukuliwa maelezo kwa sababu aliachiwa vivyo hivyo.
Na yeye
baada ya katibu mkuu wa CCM kusema waachieni,
Waachieni.
wakaachiwa.
Kwani wenyewe hawakuachiwa, waliachiwa bila maelezo.
Tuna uhakika.
sijui, hatuna uhakika wala
Hatujui kama hawakusema chochote kama wali
Ndio maana tunajiuliza uliza
nafikiri iliisha juu
Juu kwa juu.
yukoje.
pia.
hivyo eh? Na una wasiwasi na hii inaweza ikawa juu kwa juu.
Sintoshangaa binafsi. Inaweza kaikaisha
Labda nikuulize swali.
Ndio mzee wangu.
Itakuwa ni kule kule tu.
Labda nikuulize.
Ndio.
Mwigo.
kuigana.
Kwani maandamano yalifanyika?
Na hilo swali zuri.
Asali zuri.
Kwa sababu kwa mfano mtu kama Lema anakwambia yeye alikamatwa, ameingia kwenye ndege tu akashushwa. Soma msio akaambia bwana wewe, kwa mujibu wa maelezo ya Lema anaambia bwana wewe umeanza kuandamana kwenye ndege.
Unaenda wapi?
Au amesemaje Nipashe? Nipashe ameandika vizuri.
Nipashe aliyesema maandamano ya Chadema polisi ya dhibiti hayakufanyika.
Kwa hiyo hakufanyika. Na hata ukisoma hii sub headline hii hapa. Hii hapa inasema polisi
Kwamba polisi wadhibiti maandamano ya Chadema da waliazuia.
wewe waliyazuia.
Sasa
Kwa kifupi hayakujibu, kwa hiyo
Hayakufanyika.
kwa hiyo wale hata ukisema kwamba umewakamata kwa sababu ya
tunakujibu tu hayakufanyika maandamano.
Kuandamana inawezekana kidogo ikawa ngumu.
Inakuwa ngumu. Sababu wenyewe nashtaki vipi? Hawajafanya chochote.
Na ndio maana Mbowe anasema wao wamekubaliana kwamba maelezo atayasema kwa atayasema kama mtapeleka mahakamani ndio maelezo atayatoa.
Wasiandike chochote.
Kweli. Na ndugu yetu Mnyika yeye
Mnyika naona taarifa zinasema alikuwa yuko kwenye kanisa moja na hilo kanisa
anakula sakramenti au anafanya nini?
Anakula seka.
yuko ndani na wazee wa kazi wako nje nasikia wanamsubiri.
Anapiga maombi.
Yeye hajadako.
Mnyika mpaka jana jioni taarifa ya mwisho hata mimi nilipata kupitia chanzo fulani kwenye mtandao ambacho kilikuwa ni chanzo kina video kabisa kikionyesha askari wanamsubiri Mnyika
Kwamba
Nje.
Msimbazi pale, Msimbazi Center pale kuna ile kanisa lile maeneo ya Msimbazi Center ile parokia Msimbazi Center pale. Sababu Mnyika inaonekana inasemekana alikuwa amejifungia tangia juzi yake na saa yuko
Yuko kwenye ibada.
Anapiga maombi.
No, ndio bwana.
anapiga maombi.
Jamani.
Kwa hiyo wewe piga maombi, sisi tuko nje.
Wako nje kweli?
Ndio.
Maliza kusali.
Piga maombi, sisi tuko nje.
Lakini kuna mama mmoja pia alikuwa anafanya maombi pia jana naye wakamchukua pale.
Hata yeye angefanya kama Mnyika.
Angebaki tu ndani.
Alichokosea yeye hadharani.
Yeye kayapigia hadharani.
Yani
Na maombi hayatakiwi hadharani.
Wakati watu wako kwenye udhibiti.
Hayatakiwi, utakiwi maombi.
Sijajua kwa Kristo Gerard ukikaa kanisani kwa muda mrefu inaitwaje, ila sisi Waislamu ukiamua kukaa ndani msikitini kwa muda mrefu nasema unafanya itikafu. Napiga itikafu.
Itakuwa hiyo hiyo ya Kikristo.
Anaingia kanisa si ni huru bwana. Kanisa unaingia lakini sio of course ndio linafungwa na nini? Lakini unaruhusiwa kuingia kanisani muda wowote, kufanya maombi wakati wowote.
Na ndio. Yeye anafanya, nadhani Mnyika anafanya asubuhi na jioni, yani
Kanisa liko wazi.
Alikuwa anajikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu.
anafanya anaendelea mbele ya Mungu. Na ni jambo kusema kwa kama la ibada.
Sio mbaya.
Si vibaya.
Wasafi Festival 2024.
Wewe
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.